No, kwa sababu kahitaji swali, mimi naomba nimuulize swali.
Mm.
Hivi kwa namna ambavyo umeangalia mechi, nikisema kwamba labda utakuwa umeangalia kimbinu zaidi, kiufundi zaidi, kutaka kuangalia baadhi ya vitu kutokana na mchezo ulivyokwenda, unadhani kiufundi kuna vitu ambavyo Nabi alikuwa anavipatia au anavikosea? Na kama vipo ambavyo alikuwa sana sana atakuwa anavikosea, kwa sababu kwenye kuvipatia vingeleta matokeo. Vitu gani ambavyo alikuwa anavikosea kiufundi ambavyo unaona vimewanyima matokeo? Na is it time ku question technical ability yake?
Kocha unaweza ukapatia vitu kiufundi afu wachezaji wakakuangusha. Ni possible.
Okay.
Kwa hiyo ni ngumu sana kupima kwamba kocha alipatia kiufundi ama alikosea. Mara nyingi huwa kama hivyo ulivyosema yeye. Mara nyingi huwa kocha anapimwa amepatia timu ikishinda tu. Lakini timu inaweza ikashinda ni kwa sababu ya uwezo wa mchezaji tu.
Yes.
Na mara nyingi tumeona mchezaji tu anaweza akaamua kufanya yeye mwenyewe mambo yake tu na timu ikapata matokeo chanya. Lakini kwenye issue ya kupatia ama kukosea, nafikiri wachezaji kana kabisa kocha kimbinu alifeli. Ama inawezekana mbinu zake alivyoandaa timu ilikuwa ni sahihi na wachezaji wamemfelisha uwanjani. Vitu vyote hivyo vinawezekana. Lakini kwa bahati mbaya sisi hatukuwa mazoezini, kwa hiyo tunaangalia kile ambacho tunakiona kwenye mechi. Na kwenye mechi mara nyingi naelewa mashabiki, naelewa sio tu mashabiki, wapenda soka wote. Kichwa cha kwanza huwa kinaangaliwa ni kocha, lakini mimi binafsi huwa ninasema wanaokuwa pale uwanjani sio maroboti, ni wachezaji ambao wanatakiwa wao ndio wanaofanya maamuzi uwanjani. Kocha anakuandalia msingi wa kucheza uwanjani, wewe ndio unayefanya maamuzi. Kwa kama maamuzi unayofanya sio sahihi, na yapo maamuzi ambayo ni basic kabisa na wachezaji wanakuwa wanakosea uwanjani. Kwa kwangu mimi ni mchanganyiko wa vitu vyote. Na naangalia jana Yanga kipindi cha kwanza, I don't know, sijui hichi ndo ambacho kililalamikiwa kabla ya mechi na makocha wote kwamba hawajapata muda wa kupumzika au vipi, labda ndo matokeo ya kile, I don't know, mimi sijui. Lakini naangalia kipindi cha kwanza nilikuwa naiangalia Yanga ambayo ni kama vile walishacheza mechi ya kwanza na hiyo mechi ya kwanza wameshinda. Ndivyo nilivyoona kipindi cha kwanza jinsi walivyokuwa wanacheza. Hakukuwa na ile agency kwamba tunawaweka hawa Club African kwenye pressure. Walikuwa slow sana, too many touches, wachezaji wanagusa mpira mara nyingi sana badala ya kwenda forward. Na hata ukitaka ushahidi unaweza ukaangalia hata wachezaji wenyewe uwanjani ni kama wanalalamikiana, wanaelekezana forward. Muangalie Djigui Diarra ni kama akiwa na mpira mguuni, unaona, nafikiri ni mchezaji ambaye unaweza ukahisi alikuwa ameingia uwanjani kwa ajili ya a win, anataka ule ushindi. Unaona mpira ukiwa kwake mguuni faster umeondoka kwenda kwenye ma center back, unaona jinsi gani anavyo wenzake akikosea kidogo tu uwezo ukamwona tu amekaa kimya, go forward, go forward. Ni kama vile back passes zilikuwa nyingi, square passes zilikuwa ni nyingi sana. Ukicheza na timu ambayo imeamua kupaki basi na kucheza kwenye counter attack, kwa sababu Club Africain walikuwa na vitu viwili. Moja, tutakaa nyuma, lakini mbili, tukiupata mpira tutapasia taratibu taratibu tukiwa kwetu. Tatu, kama tukiuwini mpira tukiwa juu ya uwanja tutafanya counter attack. Lakini la msingi hapo ni kwamba ni kukaa nyuma na kucheza short passing na kupozesha mchezo, kwa sababu wenyewe walikuwa wakipata mpira wanaupozesha mchezo. Kwa bahati mbaya Yanga wakaingia kwenye mtego huo huo. Nao Yanga walikuwa wakipata mpira ni kama mchezo pia wanaenda kucheza katika vile vile hali ya kupoza. Na timu inayoamua kukaa nyuma, cha kwanza ni lazima upasi ule mpira haraka sana kutoka point moja kwenda nyingine ili uwa move around, kwa sababu sio rahisi kucheza kwenye zoni ya mtu ambayo kuna wachezaji takriban 9, ongeza na wakwako, alafu kuna mpira mmoja ambao mnauania. Sio kazi rahisi. Utaifanya kazi kuwa ngumu zaidi kama utakuwa unacheza slow, kwa sababu mimi ambaye nina wachezaji takriban 9 nyuma katika zoni yetu ile, maana yake tunazuia almost katika mita 20 25, alafu tuko nyuma wote, and then wewe unapasia taratibu taratibu, ukipasia taratibu taratibu na hakuna runners wanaokimbia nyuma yetu, fine, tucheze hivyo hivyo tu mpaka yani Yesu atakaporudi.
Cheza hivyo hivyo, no problem. Lakini Yanga kwa pass slow slow, side to side, back pass side. Na kwenye midfield kuna Fei, kuna Azizi, kuna Aucho. Karibia wote wanakwenda on the ball. Yaani kila mtu anautaka mpira mguuni. Hakuna mtu aliyekuwa anafanya nataka kucheza nyuma ya safu ya kiungo wa Club Africain. Kwa kama wale viungo ambao wanne, kwa sababu kwenye kuzuia ulikuwa unaona kuna wanne nyuma, kuna wanne katikati, kuna mmoja mmoja, ama wanne nyuma, walikuwa wanabadilika kulingana na Yanga wanachokifanya. Kuna muda ukuta wanne nyuma, watano katikati, mmoja mbele. Kwa hiyo unakuta ile line ya midfield ya Club Africain wanaangaliana hivi, hakuna mtu nyuma yetu. Kwa hiyo let's play, tucheze tu hivyo hivyo. Wakiupata ni kwa sababu hakuna mchezaji wa Yanga nyuma yao. Wakiupata wao wana space, wana time ya kucheza short passing. Ukiwagusa ndio alivyosema Anuari, wanaenda chini, wana buy time, ni kwa sababu walikuwa washughulishwa. Lakini ukiiweka under pressure timu kama ile, quick passing, quick movement, ni lazima nao watakuwa wanaangalia na shape itaanza kuharibika taratibu taratibu. Kwa hiyo nafikiri Yanga wakuuliza maswali magumu katika nyakati sahihi, kiasi kwamba Club Africain walikuwa comfortable kabisa kuanzia dakika ya kwanza mpaka refa pale alipoamua kumaliza mchezo.
As a coach, yani as a coach Ambangile, mnaelewa situation hizo unazozungumza, pengine wachezaji walihitajika kufanya zaidi. Kuna any tactical switches ambazo labda ulikuwa unaziona au zile ambazo unahisi labda zilikuwa zinapaswa kufanyika either by substitutions, either kwa kubadili mfumo ndani ya mchezo tu wenyewe, kwa sababu moja kati ya vitu sometimes mara kadhaa pia hata unakaa unasema hapa Graham Potter ni moja kati ya makocha ambao anasifika kubadilika badilika at any given time. Kwa mfano kama mechi na Man United alikaa within half an hour akaona kuna vitu havi happen, ka make substitution. Unadhani kwa mchezo wa jana labda Nabi kuna call ambayo alitakiwa kufanya au kuna tactical switch ambayo alitakiwa kufanya?
Unafanya mabadiliko Job, wachezaji asilimia kubwa wakiwa wanafanya vitu vingi vya msingi kwa wakati sahihi. Vinginevyo ni hivi ninavyokuambia, katika mechi ya jana Nabi angeweza kama amri yake angeweza kubadilisha hata wachezaji 8 au 9. That's how walikuwa kiasi gani walikuwa hawaperform katika level inayohitajika. Unaweza ukafanya substitution, yani unaona hapa karibia kwanza unafanya karibia wachezaji wote wanacheza vizuri. Kwa unachohitaji ni kubadilisha tu mbinu. Lakini kama wachezaji wengi hawafanyi vitu vya usahihi kwa wakati sahihi kwa asilimia kubwa, ndio maana nakwambia kwa mfano Djigui Diarra unaweza ukasema you did your job. Yani hata unaona jinsi ile ari yake jinsi ilivyokuwa. Diki unaona jinsi gani alivyokuwa anacheza. Kibwana maybe unaona jinsi gani alivyokuwa anacheza. And then uangalia the rest waliobaki. Nani ambaye alikuwa unaona anacheza afu unasema leo yuko on top of the game. Yani yuko kweli kwenye game. Kwa ungeweza kusema Mayele naomba uje nje, Kisinda kama vile Morrison njoo nje, Azizi njoo nje, Aucho njoo nje, Fei njoo nje. Ungemaliza wote.
Unajua wote uliowataja kama vile walikuwa wanacheza vizuri Yanga, wote wanatoka nyuma. Wote wako kwenye eneo la nyuma, kwa sababu sio eneo ambalo kwa mechi kama ya jana lilihitaji ubunifu mkubwa.
Yes.
Sijui umeelewa Job. Kwangu mimi ilikuwa ni rahisi kusema Job kacheza vizuri, sijui Bangala, kipa pamoja na Kibwana, kwa sababu wao wanacheza maeneo ambayo hawabanwi. Issue ni kwamba Yanga it's either mbinu za Nabi au uwezo wa mchezaji mmoja mmoja katika eneo la mbele kuwafungua. Al Hilal walishindwa mpaka Mayele alipofanya mwenyewe maamuzi yake binafsi kuwafungua nani jana wameshindwa.
Club Africain.
Yaani wamepata wakati mgumu sana na hatuelewi mbinu saizi za kocha zilikuwa vipi. Peleka mpira pembeni, piga cross, kipa wao ana timing ya ajabu ama mabeki wao wanaweza kuosha.
Lakini pia inaambatana na poor crossing.
Achilia tu poor crossing inakwenda kwa nani, Mayele mwenyewe anajikuta yuko na watu watatu. Hata ikipigwa kwa sahihi kwamba haijafika kwa kipa.
Unajua ndo kitu ambacho Edo jana nilikuwa nazungumza. Kwa nini mimi namprefer Faisal kusogea mbele kucheza kwenye namba 10 kuliko Azizi? Kwa sababu anaongeza namba kwenye box. Azizi anasubiri vitu from far. Anataka vitu sawa, huwa anajaribu kufanya vitu vi happen, lakini sio mtu ambaye anaongeza namba kwenye box. Kwa muda mwingi unamkuta Mayele yuko isolated mwenyewe.
Lakini amekuwa akitajwa sana kwamba ni namba 10 bora labda pengine, na ndio maana mwalimu anajaribu kufanya hizo switching, sometimes huyu anacheza huku, sometimes huyu lakini sio namba 10 bora.
Nadhani ni mchezaji mzuri. Ubora unahitaji kuthibitishwa.
Unajua mimi nina shida kwenye mbinu na performance. Kuna huu ulevi ambao tunao wa mbinu. Hapa huyu alitakiwa hivi, ilitakiwa 4-3-3, Ilitakiwa 442 washambuliaji wawili, ilitakiwa sijui back three, hivi. Mbinu zinakuja baada ya wachezaji kuwa wanafanya vitu vya msingi kwa usahihi. Na vitaja vitu vya msingi kwa usahihi, weka pressure kwenye mpira, haihitajiki coaching. Kimbia zaidi uwanjani zaidi ya mpinzani wako, haihitajiki coaching. Pasi mpira vizuri, pasi mpira mzuri. You are a professional. Jana walioangalia mpira, niambie mara ngapi Yanga walikuwa sloppy, wanapoteza mipira kirahisi?
Hakukuwa na morali ile ile labda.
Poor passes, yani under no pressure unapoteza pass.
Haitoki yani, yeah, yani morali unapoenda kucheza mechi na hii mara nyingi of course najua kocha unawamotivate wachezaji, unawafanya nini. I know silipingi hilo. Kocha unawamotivate wachezaji. Lakini kwangu mimi nafikiri kuna muda tunawapa pia mizigo makocha ambayo inatakiwa itoke kwa mchezaji. Yaani mimi leo hii sihitajiki Diamond ani motivate nije hapa kufanya Sports Arena. It's within mi mwenyewe, my motivation mimi tu. Kama a professional unajua unaenda kucheza mechi ya kombe la shirikisho ngazi ya vilabu barani Afrika, unatakiwa uwe na self motivation kwamba nataka kuvaa jezi ya Yanga, kuna mashabiki ambao watakuwa wananiangalia na wengine ambao wako uwanjani, nahitaji wale waenjoy, wawe wajivunie mimi kuwa mchezaji wa Yanga, mchezaji wao wa Yanga. Kwa lazima uwe na self kwanza motivation ya kwenda uwanjani, weka pressure kwenye mpira, run, fanya tackling, shinda 50-50.
Labda
Chukua afu baada ya hapo ndo tutaanza kuongea sasa Nabi tactical wachezaji wako ukienda kuangalia pale zile jezi jinsi walivyopambana, jinsi walivyokuwa wanaweka pressure kwenye mpira, hebu tuambie mbinu zako zilikuwa nini? Kwa sababu inaonekana kama wachezaji walikuwa wanacheza uwanjani kama vichwa vime.
lakini George, mimi nadhani ni combination ya vitu vyote viwili, kocha na wachezaji, kwa
Of course ni combination ya vitu vyote viwili, lakini yani ni kama vile wachezaji tumekuwa yani tumewa excuse sana, 100% imeenda kwa kocha.
sababu mnaweza mkawa mko very slow, lakini malengo yenu uwanjani yanafika, yaani mnaifungua ile safu, ila wala labda hamko kwenye tempo nzuri au pale ukoone vyote viwili, uone Yanga kama wako aggressive na uone namna gani wanaenda kuwafungua wale watu wanaorudi nyuma kwa discipline. Maana walikuwa wanarudi nyuma kwa haraka na kwa discipline na kuwageuza Yanga kama watoto. Na the way ukiwa na mpira unaweza kuona jinsi ambavyo alikuwa anazungumza Noah Lava taratibu, yani wanaupoza mpira ama wataanguka ama watafanya nini, lakini uone vyote viwili, they are not aggressive Yanga, lakini hapo hapo ukija kuangalia hatujui sasa wanafanyaje kuifunua.
Wana find game.
Dakika hii Aziz Ki atapiga long ball kwenye box, dakika inayofuata atajaribu kupiga 1-2, dakika inayofuata atapeleka mpira pembeni, watapiga cross, yani uone exactly.
Edo, mimi naomba nikuulize swali. Kundi hili la wachezaji, hili la wachezaji la Yanga, waambie kesho wacheza mechi na Simba, they'll be quicker, sharp, aggressive, pass the ball vizuri. Kundi hili litoe, waambie tena kuna mechi ya kimataifa. Yani why kunakuwa kama vile koki ya maji, yani switch on and off, on, yani una pick and choose mechi gani ya kuwa aggressive, mechi gani ya kuwa sharp, mechi gani ya kuwa quicker, alafu na mechi gani unasema ni kama vile uwanjani una jogging, yani pasi inapotea.
Yani kitu ambacho Simba wanapa advantage Yanga, Simba hawajawahi kucheza na Yanga wakacheza kama Club Africain walivyocheza jana. Yani sijui wapoteze mpira warudi kwenye lango lao wawe 10. No, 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 no. Wanacheza kama ni hii hao wenzetu tunapishana nao. Mtihani ambao umeonekana Yanga wanawashinda, si kwamba sio bora Yanga au wachezaji wao sio bora, lakini au Nabi unamshinda ni namna gani wanapokuwa watu 9 wako mbele ya lango lao. Hata hizo unasema space to run behind hakuna. Au vipi Job?
Mechi nyingi pia imeprove kwa hivyo.
Kwani kwa sababu kwanza wakabii wala walikuwa wakabii mbele wala katikati. Wanarudi nyuma kabisa golikipa wao. Jinsi gani ya kuunlock, maanake hata space ya kukimbia behind haipo. Namna gani una unlock ndio kitu ambacho kimewashinda Yanga. Na jana nilikuwa naambia watu wangeweza kucheza hata wiki 3 Yanga wasipate bao. The way tu ambavyo hauoni kwamba mpango dume wa Yanga wa kuifungua nani safu ya African ni ipi. Tena nadhani Yanga wanaweza kidogo wakaenjoy walau shots on target za kutosha wakiwa kule, labda jamaa
Ina
Kwenye takwimu ambazo wanasoma Binde hapa, Yanga amecreate only 3 chances jana.
wakiama. Imagine.
Legendary kwa
Na ndo the lowest katika tangu hizi zimeanza kukusanywa hizi takwimu za hivi karibuni, yani ndo the lowest wametengeneza nafasi tatu.
Yaani na hata hizi timu zetu za ligi kuu labda kwa sababu sio knockouts nini nini zingeweza kucheza hizi dhidi ya Yanga uwanja wa Taifa, kumbe na mechi zikakesha. Isipokuwa tunazo labda wakiwa Mtibwa, Polisi Tanzania nao hivyo hivyo wanacheza bila yale malengo ya kusema tuondoke wala wana pointi moja uwanja wa Taifa. Yaani wana open au hawana discipline. Lakini kwa discipline ya wale jamaa Sijui watacheza vipi kule.
Edo, inawezekana hatutakiwi kupeleka labda utetezi wowote kwa wachezaji. Ambangile huwa anaumia sana pale ambapo lawama nyingi zinaelekea kwa kocha, kwa sababu pia naye ni mwalimu, huwa anaelewa. Lakini tunaweza kusema kwamba Young Africans baadhi ya wachezaji wamechoka labda kutokana na mfululizo wa kupangwa mara kwa mara na ratiba ambayo pia wamekuwa nao kwa siku za karibuni.
Sasa sijui kama wamechoka, kwa sababu kama anachosema Ambangile, next match utashangaa wametana up. Yani next match hata after 3 days utashangaa wametana. Yani anachosema George namuelewa, wachezaji hawezi kukwepa hizo lawama. Lakini vile vile tunajiuliza Yanga inahitaji wachezaji wengine zaidi ya Aziz Ki, Mayele, Fei, Moloko na yani kuwa beta zaidi ya hao.
Yeah, they need so. Kwa sababu it proves kwamba wanapokuwa katika necessary stages za kufanya vitu vya msingi pia hakuna kitu kinachofanyika. Nafikiria labda
Job, is it quality or mindset? Mentality
Kwa sababu hata
unajua
kutokea juu mpaka chini, kwa sababu tunavyosema wanahitaji quality zaidi ya hapo.
Mayele ni mchezaji ambaye anatamaniwa na timu kubwa, Fei anatamaniwa, Azizi.
Kuna baadhi ya timu, kuna sasa hivi kuna wachezaji ambao wa Yanga waseme waweke sokoni. Kuna vilabu hapa hapa hivi vikubwa hivi viwili, Azam na Simba, watawania wale wachezaji.
Ni kweli.
Wanahitaji beta zaidi ya hapo kiasi gani?
Yani my point ni kwamba Ambangile hapo tunazungumzia kwa target ipi? Kama tunazungumzia in terms ya Tanzania, okay, well and good. Wachezaji wale wale na mindset ile ile, they are good. Wachezaji wale wale na mindset yao ile ile, they are good. Lakini kama wanataka kuzungumzia beyond borders za Tanzania, not good enough. Not good enough kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiyo mindset ambayo wako nayo. You need a player, unahitaji mchezaji mwenye right mindset ili aisaidie timu kwenda mbele. Kama hana right mindset na yuko na hiyo ability ambayo tunaizungumzia, he has to go.
Define kwenda mbele, Job. Define kwenda mbele, yani kwa Yanga ni define kwenda mbele, yani hatua zipi ambao wachezaji wanakuwa wanakidhi, kwa sababu kuna uhalisia alafu kuna kuota kwanza. Yani unapotaka Yanga kuota kwamba kusonga mbele wapi labda na au wachezaji wa aina gani, kwa sababu unaweza ukasema kusonga huko mbele alafu na aina ya wachezaji visiwe direct proportion na viendani kabisa, au wachezaji ambao tunasema labda kuisaidia Yanga kufika huko ambapo labda wenyewe wanaota, inawezekana ni mchezaji ambaye pia anaota kuhusu Mamelodi, kuhusu Al Ahly. Tuongelee wachezaji wa namna gani, kwa sababu hao waliokuwa nao wengine ambao sehemu waliwatoa, unasema okay, ni wachezaji ambao wanaweza wakawafikisha angalau group stage.
Ya, unajua mimi ninachozungumzia Ambangile, sidhani kama kuna mtu wa Yanga anaota kucheza fainali ya klabu bingwa au atakuwa bingwa wa klabu bingwa Afrika. No. For the second season in a row wanafikiria group stage. Only group stage. Sasa kwa msimu miwili mfululizo wanashindwa kufika kwenye group stages. Kwa wachezaji, kwa mfano labda mimi niseme sasa hivi okay. Umekuwa na Jesus Moloko since last season. Yuko hapa. Na unakuwa kama haupati hiyo impact yake kwenye hiyo michuano. Adap umekuja kuongeza Kisinda ambaye for me it's a disgrace mpaka sasa hivi, kwani anacheza bado. He doesn't do anything. Na hata akitoka bado attitude yake inakuwa ni mbaya, kwamba anajihisi kwamba bado alistahili kuendelea kucheza, meanwhile hakustahili hata kuvaa jezi kwa performance yake. Then unakuja kwa wachezaji gani labda tena niendelee kuongea.
Jobu, mimi nafikiri tunapaka sana mafuta hawa wachezaji wa Yanga, na kama utetezi umekuwa mkubwa sana. Mara nyingi sipendi kulinganisha, lakini ukweli kwa ili uwezo ukakuepa kulinganisha pia. Wale Simba sio kwamba ni wachezaji wao pia ni krimu ile bora barani Afrika, lakini waweke uwanjani.
Yeah.
Sisemi kwamba wanashinda mechi zote, lakini chukua lile group la wachezaji wa Simba waweke pale uwanjani katika hizi mechi za kimataifa, wanaweza wakapata sare ya bila bila hivyo hivyo, 1-1 au wakafungwa, lakini utaona jinsi wanavyosweti pale uwanjani. They run, they press. Yani utaona hata ile vibrance yao uwanjani, kwamba unajua kwamba nini wanachomaanisha uwanjani, unaona kabisa. Yes, inawezekana Simba wangecheza na wale Club Africain, inawezekana it's football, ingekuwa bila bila, lakini I assure you Job, isingekuwa bila bila ya kinyonge, isingekuwa ya kinyonge vile.
Yeah, mimi okay, labda ni
Na hao tunaongea wachezaji Job ambao kwenye midfield ungeweza kumkuta Mzamiru, ungeweza kumkuta sio hata sio ungeweza kumkuta Jonas Zimbwe huku, Kapombe huku, ungeweza kuwakuta hawa wachezaji.
Kanute ni uko sahihi.
Hawa wachezaji ungeweza kumkuta Kibu kule, ungeweza kumkuta nani.
The way jinsi walivyokuwa wanapambana, ndio maana nikamtolea mfano Edo. Why kundi hili la wachezaji ukiwaambia kuna mechi dhidi ya Simba watakuwa sharp, watakuwa aggressive, watakimbia zaidi uwanjani, watapasi mpira vizuri.
Wanaweza vizuri.
Kundi lile lile ukilipeleka katika mechi, it's like kama they don't care, yani kama vile hawajali mashabiki watasema nini. Of course wanaumia, hakuna mchezaji ambaye haumii matokeo yakiwa mabaya, lakini usiniandikie kwenye Instagram unaumia, show me pale uwanjani. Ni kitu ambacho upande wa pili, licha ya kwamba huwa wanafungwa, licha ya kwamba huwa hawafiki labda nusu fainali au fainali, lakini utaona uwanjani jinsi wanavyocheza. Msimu uliopita wametoka kufungwa Jwaneng, wakapigiwa kelele, wamekwenda kwenye kombe la shirikisho. Angalia zile mechi jinsi walivyokuwa wamezicheza, walizicheza utasema maisha yao yanategemea zile mechi, jinsi walivyokuwa wanajitoa.
Wakaenda robo finali.
Nilikuwa nategemea Yanga baada ya kutolewa na Al Hilal, mechi yao jinsi watakavyoicheza dhidi ya Club Africain, I don't care kuhusu matokeo jinsi yalivyokuwa, kwamba maisha yao
Hususan mechi ya Orlando. Kama maisha yao ingekuwa nategemea mechi hiyo.
Nadhani sasa hatuendi kwenye conclusion, tatizo liko wapi?
yanadepend na hizi dakika 90.
Kwa sababu wangekuwa wachezaji wazawa tungewalaumu sana. Yaani majority ya wachezaji wa Yanga wangekuwa wazawa tungesema wabongo ndo tulivyo, tunalizika bla bla, wanaishi vizuri Kigamboni.
Yes, 100%.
Lakini talking about Mayele, Aziz Ki, Moloko, Kisinda, yani
Jana wazao inawezekana walikuwa watatu.
Aucho.
au nani Bangala, Aucho, nini Juma, yani hao ndo watu waliokuja kwa ajili ya kubadilisha mentality ya
Juma.
Ya team.
wachezaji wenyewe na timu yenyewe kwa ujumla.
And to be fair, wazawa ndo wanacheza vizuri kuliko hao pro.
Lakini nadhani sasa hivi Engineer Hersi atakuwa anajiuliza afanye nini.
International series.
Kuna vitu Yanga nadhani itakuwa imefanya sana kwa ajili ya reaction. Si ulisikia Kamwe hapa amekuja hapa akiwa na jamii, lakini wachezaji na timu yenyewe kwa ujumla haikuonyesha reaction yoyote.
Jobo.
Yaani kwamba kama vile unajua iliwatibua sana mashabiki wakasema okay, ngoja tuhifadhi kidogo matusi yetu. Nakumbuka jana nilikuwa nazungumzia issue ya Nabi Mkai.
Yeah.
Nikakwambia sasa kuna kundi litameguka hapa ikitoka sare.
Na kwa kiasi kikubwa limemeguka.
Nilijua, najua
Na tutawasikia.
Watu wameshaanza kukata tamaa tayari.
wiki ile walikuwa wako 50-50 bwana nini, nikawaambia itoke Yanga sare hapa, mtaona kuna kundi linameguka. Na mimi najua
Na lawama zote zinaenda kwa mwalimu.
au yani katika football sasa, katika football wachache, lakini nadhani wanasimama na mwalimu. Wengi zaidi wanasimama, yani sio kwamba wanasimama na wachezaji, ila ukiwaambia nini tatizo watakwambia mwalimu zaidi kuliko wachezaji.
Na that's a shame kwa sababu nadhani ni lawama ambazo zinapaswa kugawanywa kwenda kwenye pande zote mbili. Wachezaji hawana pa kujifichia, lakini pia benchi la ufundi haina pa kujifichia.
Benchi la ufundi hakuna pa kujifichia.
Ni lawama ambazo inabidi wazibebe moja kwa moja. For me sasa hivi nitakuwa namshangaa mtu ambaye atasimama na kulaumu uongozi wa Yanga kwa sababu umefanya kila kitu ambacho kingekuwa kinawezekana kufanyika kwa wakati huo, kwa maana kwamba kusajili wachezaji wazuri na nini na nini. Mimi bado niko na tatizo na attitude ya wachezaji. Unaweza ukawa ni mchezaji mzuri, lakini kama uko na wrong attitude, kwangu mimi you are not a perfect player for the team.
Lakini vile
Nafikiri saizi wamebakiza hizo dakika 90 ambazo za kuwaonesha mashabiki wanachama wa Yanga kwamba tunaweza kuivaa hii jezi na kuipigania kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji.
vile jamani,
Dakika 90 zilizobaki za Tunisia, of course watu ni kama vile wameshaandika kabisa kwamba you are finished,
Wameshakata tamaa.
Mimi
lakini wana dakika 90 za kwenda kucheza Tunisia ambazo za kwenda kucheza kwa ajili ya nembo ya klabu ya Yanga, kuanzia wachezaji mpaka benchi la ufundi, waoneshe kwamba sisi mliotuajiri tunaweza kuitetea hii jezi yenu iwe nyumbani ama ugenini.
Wachambuzi wamebainisha sana. George Ambangile, Edo Kumwembe na George Jobu mmebainisha kweli kweli. Mimi swali langu la msingi nalitaanza kwa George Jobu. George Jobu, Yanga ambayo ilikuwa ya moto tishio wakati Bangala anacheza eneo la kiungo na wakati Bangala anacheza eneo la beki wa kati, kuna utofauti gani mpaka hivi sasa ndani ya Yanga kwa jinsi unavyokiona kikosi?
Bangala akicheza kwenye nafasi ya kiungo na akicheza kwenye nafasi ya ulinzi, tofauti iliyopo ni ku underperform tu, kuanzia kwa Bangala mwenyewe na the rest of the player.
Msimu uliopita Yanga ya ushindi na Bangala alikuwa MVP wa ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania. Eneo la kiungo na Aucho walitengeneza uwiano mzuri sana sana sana. Lakini hivi sasa Bangala ambaye anacheza eneo la beki wa kati, yani ukimtazama sio Bangala yule, pamoja kwamba ana perform Vizuri, lakini ni si vizuri sana.
Nikwambie kitu Mkai. Bangala huyo kacheza eneo la katikati kwenye mechi dhidi ya Al Hilal Sudan. Sio kama umeelewa. Realistically Bangala kwanza ni mchezaji wa Yanga. Na kingine ambacho kilimfanya hata pengine awe mchezaji bora last season ni kuwa multipurpose. Kuna mechi ambazo
Sawa.